Zitakuwa bayana siri.
واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، الكل يدرك تماما بأننا نعيش في عشر الأواخر من شهر رمضان. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, ninakuhusieni lakini pia vile vile naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sote tunaelewa ya kwamba tunaishi katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo tuna nyiradi zake zinasema: muwaddau muwaddau ya Ramadhan, kwa heri kwa heri ewe Ramadhan. Yule aliyeutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani vile ipasavyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu ma kafa, ana kile alichokichuma. Na yule ambaye katumia mwezi ndivyo sivyo, falahu nadama wal khusran, ana majuto na majuto mjukuu na hasara. Waislamu, kumi hili la mwisho ambalo limeitwa kwamba usiku wake ndani ya kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ndilo kumi lililothibiti kwa makubaliano ya wana wa zuoni kushuka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuthibitishia Mwenyezi Mungu kwa kusema: inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, usiku ambao fiha yufraku kullu amrin hakim. Ndugu zanguni, usiku kama huu ndio usiku ule wa cheo, usiku wewe endapo kama utafanya ibada kwa juhudi na ukauhui usiku huu kama alivyokuwa akihui Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio usiku ambao wewe moja kwa moja huna utakalomuomba Mwenyezi Mungu ukaacha kupewa. Masiku haya ya mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligura itakafa fil masjidi, aligura akahama nyumbani kwake akawa anaishi msikitini na akawa anaui usiku huu wa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumemaliza kumi la kwanza, kumi la rahma kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad. Tukamaliza kumi la pili, kumi la maghfira, kusamehewa, kukubalika madhambi yetu, kusamehewa. Sasa tuna kumi la tatu, kumi la itqu minan nar, kuachwa huru na moto baada ya kutubu na Mwenyezi Mungu kutuonea huruma. Sasa na yale mema yote ambayo tuliyo Madhambi huna kosa wewe, uswali usiswali wewe, fahisabuka inda Allah, hesabu yako iko kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu kumjibu mkewe mama yetu Sayyidatuna Aisha kumwambia, afalam akuna abadan, afalan akuna abadan shakura, kwa nini mimi afala akuna abadan shakura, kwa nini mimi nisiwe mja mwenye shukurani? Mimi nimeambiwa umati wangu ni umma bora, mimi nimepewa cheo cha kuwaombea umati wangu, mimi nimepewa kuwa ni imamul anbiya wal mursalin, kiongozi wa mitume na mitume mursalin. Mimi ndio wa kwanza wa mitume na mwisho wa mitume. Mimi ni kipenzi kuliko ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tathmini, ndugu yangu, mimi na wewe ambao bado tunahesabiwa tukifanya makosa, bado hatukufikia daraja na gredi na heshima na cheo alichokuwa nacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Nabii Muhammad imefika mahala anafanya ibada, anaacha nyumba yake, anagura, anahama nyumbani kwake, anaishi msikitini kwa kuwa na itikafu, kwa kuhui haya masiku 10 kwa kufanya ibada. Mimi na wewe tujiulize, hii Ramadhani yenyewe na hizi tarawehe tunazo? Hii ibada ya kusoma Qur'an na kufanya juhudi kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani ya kumi hili la mwisho ndicho kimeshuka kitabu kitukufu cha Qur'an, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeishusha Qur'ani katika usiku wa cheo. Lailatul Qadri, ukitaka kujua usiku wa cheo ni upi, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wa cheo ni bora kulikoni miezi 1000. Wama adraka ma Lailatul Qadri, ni kipi chenye kukujulisha wewe usiku wa cheo? Utaujuaje kwamba huu ni usiku wa cheo? Utaujuaje kwamba huu ni usiku wa heshima? Lailatul Qadri, usiku wa heshima, usiku wa cheo, khairun min alf shahr, ni bora kulikoni miezi 1000. Miezi 1000 haishindi usiku mmoja katika usiku wa cheo. Una kheri gani? Una baraka gani? Tanazzalu almalaika, wanashuka katika usiku huo malaika wote, waruhu fiha, wakiongozwa na Jibril alayhi salam. Tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amri. Salamun, siku hiyo usiku wa cheo amani tupu inatawala. Salamun hii siku hiyo amani tupu inatawala, hata matlai alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Utauona wewe mwenyewe tofauti ya usiku huo mpaka asubuhi ni tofauti ya siku zingine. Kwanza dunia itakuwa imepoa, hakuna fujo wala dhaja wala zogo. Utaona tu kila mmoja ana imani ya nafsi, ana amani ya nafsi yake. Hata lile jua linalochomoza ni jua tofauti na jua lingine, ni jua jeupe ambalo halina miali. Huo ndio usiku wa cheo. Usiku huo Sayyidatuna Aisha alimuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Nabii Muhammad, hivi nitakapoiona Lailatul Qadri ambayo ni bahati kubwa, mtu akiomba chochote katika usiku huo wa kumi la mwisho, usiku wa Lailatul Qadri, anapewa chochote utakachoomba unapewa. Niombe nini ya Rasulullah, nifundishe, nikiiona Lailatul Qadri imeniswadifu nimuombe nini Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad akamfundisha mkewe Sayyidatuna Aisha kumwambia, ukiona usiku wa Lailatul Qadri, kuiona Lailatul Qadri, fakuli, basi sema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka afu, hakika kwako wewe ndiye mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Haya ndiyo maombi bora Nabii Muhammad alimfundisha mkewe Sayyidatuna Aisha, na hizi nyiradi tunazileta kila siku katika swala zetu, baada ya ibada zetu, nyiradi katika tarawehi zetu zimepokelewa huko kwa Mithlihi madad, japo tungeleta bahari zingine kuzifanya wino wa kuandikia maneno ya Allah, maneno ya Allah yatachukua nafasi kubwa na thamani kubwa kuliko hizo bahari. Mwenyezi Mungu anapiga mfano mwingine ukubwa na thamani ya Qur'an, akasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau tungeiteremsha Qur'ani hii kwenye milima, la raaitahu, mungeuona mlima, khashi'an mutasaddia, wenye kunyenyekea na kutetemeka kwa uzito na thamani ya Qur'an, khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kutokana na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema mfano huo, wa tilka al-amthalu nadribuha linasi la'allahum yatafakkarun. Huu ni mfano, hatuwapigii mbuzi, mfano huu hatuwapigii wanyama, mfano huu hatuwapigii ndege, mfano huu hatuwapigii mimea, mifano hii hatuzipigii bahari wala majabali, tunampigia mwanadamu. Wa tilka al-amthalu, mifano hiyo tunayoitoa, nadribuha linnas, tunawapigia wanadamu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari, kuthamini ukubwa na umuhimu wa Mwenyezi Mungu, wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize leo, nani anasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu? Nani anapokuwa ofisini kwake ana kitabu cha Mwenyezi Mungu? Nani anapokuwa katika biashara zake ana kitabu cha Mwenyezi Mungu? Nani anapokuwa katika safari zake amebeba kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kama si kwamba kila mmoja ana jarida lake analolijua yeye. Kama hujabeba gazeti la Sports, utabeba gazeti la Nipashe, gazeti la Rai, gazeti la nani, gazeti na mengine ya udaku, ya urongo, unazidi kujijazia mzigo ya madhambi. Au simu yako ya mkononi, namna inavyokushughulisha kila muda, kila dakika, kila saa, na Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kipi kati ya hivi viwili, kati ya kitabu Allah wa jawalatu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa telefoni, simu yako ya mkononi, kipi unakipa thamani? Kipi unaperuzi zaidi kuliko kingine? Jiulize mwenyewe kwa nafsi yako, afu jiweke, jitathmini kwamba upo katika kundi gani? Upo katika ashabu yamin, katika kundi la watu wa kulia, au ashabu shimali? Fa ashabu yamin ma ashabu yamin, fa ashabu yamin wa ashabu shimali. Watu wa kundi la kulia ni watu wa kundi la peponi, watu wa kundi la kushoto ndio kule kwao kunajulikana motoni. Tujitathmini, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Dunia isituchukue ikatushughulisha mpaka tukamsahau aliyotuweka duniani na aliyotumbia dunia na akaziweka starehe za dunia, na dunia ni ya muda mfupi sana. Umetenda kheri gani ndugu yangu Muislamu? Ramadhani ndio hii, bye bye. Qur'an ndiyo kitabu kilichoshuka katika mwezi wa Ramadhani. Leo misikiti yote imejaa darsa, mashehe, maimamu, walimu wanafanya tafsiri, lakini wanakaa peke yao, pengine na wanafunzi tu. Watu wote wameshughulishwa na dunia, hakuna anayeketi kusikiliza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtihani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na pengine wengine wako msikitini, khatibu anahutubu, lakini anaangalia simu yake tu, hamna anachokifanya zaidi ya kuangalia udakudaku na udakuzi tu. Haya hayatusaidii kitu. Tuipambeni Ramadhani yetu, kumi la mwisho, tuzikite nafsi zetu katika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mfano mkubwa alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhakikishe tunampa Mwenyezi Mungu sadaka zetu kwa ajili ya mambo